Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za wakati huu mwanafamilia wa Limo Media. Habari ambayo sio nzuri sana imetufikia punde. Habari inadai kuwa jaji mkuu na mke wake wamepata ajali mbaya wakiwa wanaenda kanisani Disemba 22, 2018. Chanzo chetu cha habari kinasema Jaji Mkuu David Maraga na mke wake Yukabeth Nyaboke wamekimbizwa katika hospitali ya War Memorial baada ya gari lao walilokuwa wakitembelea aina ya Benz kupata ajali. Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa njiani kuelekea kanisani, ndipo ghafla gari lao lilipogongana na gari lingine na kusababisha ajali hiyo mbaya pamoja na mshtuko mkubwa. Ajali hiyo imetokea katika daraja la Ng'ata kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Habari zaidi zinadai kwamba jaji huyo mkuu David Maraga na mke wake walikimbizwa katika hospitali ya War Memorial Nakuru baada ya ajali hiyo ambayo ilitokea wakati walipokuwa wakienda na mke wake Yukabeth kanisani, na ndipo walipogongana na gari nyingine na kisha kutoka nje ya barabara na kugonga miti iliyokuwa pembezoni mwa barabara. Msimamizi wa trafiki wa mkoa Zero Arome alisema Maraga aliumia majeraha ya kichwa lakini na sehemu nyingine za mwili, huku mke wake akionekana kuumia zaidi maeneo ya shingo, miguu na kupata mshtuko mkubwa. Alisema gari ambalo liligonga gari la CJ lilikuwa mwendokasi sana na wanaendelea kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo kikuu cha ajali hiyo. Muda mfupi baada ya habari ya ajali hiyo ya jaji kusambaa na kufika kwa serikali, Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitoa amri kwa askari wa kijeshi kukimbia mara moja kumchukua jaji mkuu na mkewe hospitali pale alipokuwa amekimbizwa na kuhamishiwa hospitali kuu ya Nairobi kwa ndege ya jeshi kwa ajili ya matibabu ya kina. Kwa mujibu wa mratibu wa mkoa wa Rift Valley, Mongo Chimwaga, Rais Kenyatta ameamuru kwa haraka kuondolewa kwa Maraga kwa hospitali ile na kuhamishiwa hospitali ya Nairobi. Mongo pia alibainisha kuwa CJ amepata majeruhi ya kichwa na huku mke wake akipata mshtuko mkubwa, lakini wanaendelea vizuri kwa mujibu wa madaktari. Inadaiwa kuwa ajali hii imekuwa kubwa na kushtua watendaji wa serikali ya Kenya baada ya kusikia jaji wao mkuu amenusurika kwa ajali mbaya kama hii. Baada ya agizo la Mheshimiwa Rais la ndege ya jeshi kwenda kumhamisha jaji, kama unavyoona hapa kwenye video, ndege hiyo ilifika upesi na hapa tunaona juhudi za kumhamisha jaji zikiendelea. Pia tumeona juhudi za serikali za kuhakikisha jaji wa Mahakama Kuu ya Kenya anafikishwa sehemu sahihi kwa ajili ya kupatiwa matibabu sahihi. Inaaminika hali ya jaji mkuu wa Kenya kwa sasa sio mbaya sana, kwani baada ya kuhamishiwa hospitali ya Nairobi, muda kidogo mbeleni Jaji David Maraga aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter na kutujulisha kuwa wanaendelea vizuri. Jaji David aliandika na nukuu, "My wife and I were involved in an accident in Nakuru this morning on our way to church. We are undergoing medical observation. My driver and ID who were with us are also okay. We thank God for his miracles. Thanks you Kenyans for your praise and cancer." Hayo aliandika Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga. Tunaamini Waafrika wote ni wamoja, hivyo kwa pamoja tunamwombea jaji mkuu wa nchi jirani yetu na mkewe waweze kupata uheni na kurudi katika hali nzuri mapema. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Kavishe kutoka Limo Media. Usisahau kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia kiurahisi kabisa. Asante.